Okay. Baada ya muda mrefu tena tunakuja na kitu kidogo leo. Wacha tuangalie, kuna watu wameomba wajifunze namna ya kucheza bezi. Cheza bezi kwenye sebene. Imeonekana kuna shida kubwa ya upigaji wa sebene. Niko kwenye kidii. Sasa nafikiri sebene ina vitu tu vichache vya kuvizingatia. Cha kwanza ni utulivu wa kutunza groove yako. Ina vitu vichache, lakini kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika wakati zinafanyika zile doze doze. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuangalia mizunguko tofauti tofauti, alafu kwa key hii, alafu wewe utaibadilisha, unaweza ukatumia kwa key nyingine. Tuanze mzunguko wa 1 4 1 5 nikiwa kwenye key D. 1 4 1 5, yaani 1 4 1 5, si ndio? Sasa kumbuka kuanza masomo ya nyuma yale ili ya kukusaidia hapa tulipofikia. Ukianzia hapa itakusumbua. Kwa rudi kwenye masomo ya nyuma ili na ili uweze kulielewa. 1 4 1 5. Sasa kuna aina za kushika huku. Kuna wengine wanashika hivi, yaani kidole gumba kinatangulia mbele na hiki kidole hiki kinakuwa kiko nyuma. Lakini kuna wengine wanashika hivi, kwa maana kwamba hiki kidole kinakuwa mbele, hiki kinakuwa nyuma. Lakini kuna mwingine anachanganya vyote, kadri anavyozidi kupiga hiki kinakuja mbele au hiki kinaweza kikaenda mbele. Kwa hiyo ni kulingana na mtu alivyokielimisha, alivyozoea yeye. Sasa nitapiga kitu tu cha kawaida kwa 1 4 1 4 1 5. Unaona? Stances zetu ni hizi hapa, si ndio? Kwa hiyo tunakuwa tunacheza hapa hapa. Tukienda kwa slow ni E ya katikati, alafu unapiga double double hizi zote mbili. Unaona? Unaweza ukafanya hivi au kabana moja, zote sawa. Wakati huku mkono unakuwa umeatamia gita, lakini kwa wale wenye nyuzi sita itawatesa. Okay? Nikitoka hapo ina maana stance ya pili, tukitoka hapa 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 hapa, ina maana itakuwa ni hapa. Umeona? Umeona? Hii ni hapa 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 hapa.
Kama kawaida hii unabana zote mbili. Umeona hii? Sasa kidole hiki cha mwisho kinakuwaga hakina nguvu, ndio maana tunakipa support kukandamizia, na unakandamizia kukipa support. Lakini kidole chako kikiwa kina nguvu basi unabonya tu. Unaweza ukabania kimoja. Sawa. Hapo tukiwa tuko kwenye kupiga sasa, kwa unaweza ukatoka hapa. Okay, sasa tukitoka hapo kuna vitu vile utakuta zile. Kwa hiyo unaweza ukapiga kitu hiki. Yaani vidole vinakuwa vyote viwili hapa, hiki kinakuwa chini, hiki kinakuwa juu. Umeona? Kuna hiyo unaweza kupiga ti tu tu ti ti au ukapiga. Umeona? Au ukapiga yani hapa hapa kwenye hizi zilizokaa mbili hapa unapanda juu yake hapa hapa vidole vyote vitatu, 1 2 3. Umeona? Unaona? Alafu kuna nyingine unapiga, unaweza kupiga ziko mbili mbili hizi, unaruka moja tu katikati hapa, na hapa ni hivi, na hapa ni hivi. Kwa ni hapa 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 ndio tunazocheza nazo. Sawa. Kwa sasa ukiviweza hivyo vitu vitakusaidia kuifanya sebene yako vizuri. Okay, huo ni mzunguko wa 1 4 1 5, lakini kuna mzunguko wa 1 4 5 4 1 4 5 4, yani msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Au utu nini ile? Ah, ile ni moja. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Yani Mungu wa baraka ni Yesu, wa milele wa milele, Mungu wa baraka, si ndio? 1 1 4 5 4 1 4 5 4 1, si ndio? 1 4 5 4 1 4 5. Sasa hii inakuwa Ni ile kwa sababu kidole hiki hakina nguvu, tunakipa sapoti. Umeona? Kadri unapotembea ukihamia hapa unapiga tena mpigo mwingine. Umeona? Inakuwa huku unaiachia tau tau, sio tatu, inakuwa haileti ladha nzuri. Oh. Si ndio? Tukiwa hapa kama kawaida kuoni, yani umeona, umeona kuoni, umeona, ili kutengeneza futi, si ndio? Umeona? Kuoni hapo unachezea utakavyoiona mwenyewe ita sound. Mimi nakupa mwanga tu. Hiyo hapo doze doze zake ni kawaida vile vile, yani umeona, inakuwa mbili chini kama kawaida, kama kule tulivyofanya ile. Hizi zinakuwa vile tatu kama nilivyokuelekeza kwenye ile iliyopita. Tatu zote zinakuwa kwenye reli moja. Moja, mbili, tatu, zote zinakuwa kwenye reli moja. Umeona? Na vidole huku kumbuka, yani ti tu ti ti, vio vinapokezana, usifanye kidole kimoja ukafanyia kimoja. Hapana, inatakiwa viwe viwili. Ukitaka ile ya huku ndio unapiga.
Ni huo, lakini kuna mzunguko ule wa 1 3 4 5 1 3 4 5. Nafikiri hii inaeleweka kulingana na tulivyotoka kule nyuma. Tunacheza na stensi zile zile. Umeona? Tukiwa hapa umeona? Unaivuta. Tukiwa hapa yani tunachofanya ni kuongeza kiki tu. Okay. Umeona hiyo? Kama kawaida kanuni ni ile. Na huku ni hivi. Sawa, nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Kinachofuata, huu Uwe mwepesi kuzislide nyuzi. Usipige tu manyuzi makavu hivi kama yalivyo. Uwe mwepesi kutengeneza hizi. Uwe mwepesi kuchezesha mikono. Unapoichezesha mikono inatengeneza toni fulani nzuri. Umeona? Tutakutana kwenye somo linalofuata. Leo tumeishia hapo. Kama unahitaji kujiunga kwenye grupu la WhatsApp, nafikiri tutakuwekea link hapo chini. Basi utajiunga, utakutana na wanamuziki wengine huko. Itakuwa ni rahisi pia kuuliza kile ambacho wewe haujakielewa katika mafunzo na vitu vingine mbalimbali. Nikutakie mafunzo mema.